Nimerudi. Unaendeleaje?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Mke wangu, najihisi kama vile mtu mwenye mikosi hapa duniani. Na nilivyotegemea imekuwa tofauti kabisa. Huko nilipoenda leo kazi nimekosa tena. Sasa sijui nitafanya nini, nitaishi maisha gani? Mke wangu sasa hivi unaumwa, inabidi utibiwe, pesa sina. Tutaishi maisha gani unadhani?
Mume wangu, ila hata usijali. Mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Yaani mimi kuna huyo mjomba wangu ni mtaalamu. Kama unamsikiaga wanamuita mjomba Maiko. Yaani huyo kila kitu yani anaweza, yani akasababisha maisha yetu yakawa mazuri kabisa. Kwa hivi tunavyohangaika.
Yaani bado sijakuelewa. Ni mtaalamu kivipi, unamaanisha nini kusema?
Yaani ni mganga.
Mke wangu mimi shauri masuala ya mimi siamini kabisa, ni siamini. Yaani mimi na ushirikina tofauti. Hapo utanikwaza. Utanikwaza kabisa. Kama ile kazi nimekosa, nitaenda sehemu nyingine. Nitatafuta kazi na nitapata. Lakini masuala ya mimi sitaki kuamini hayo masuala. Na iwe mwanzo na mwisho kuniambia hilo swala.
Haya, nimekuelewa.
Nenda huko kutafuta kazi sehemu nyingine upande wa pili.
Haya, sawa. Jamani, mwanaume. Mimi nitapona lini jamani? Mungu wangu.
Oh, Bashi.
Ndugu yangu Gama.
Eh.
Harakati vipi ndugu yangu?
Ah, fresh mguli kwa kwako ujue.
Ah. Sasa ndugu yangu nimetoka hapo nyumbani, hali ya mke wangu sio nzuri kabisa.
Eh. Kwa hiyo shemeji bado anaumwa?
Hali ya mke wangu bado anaumwa, yani kadri siku zinavyozidi kwenda lakini anazidi kuwa mbaya. Na hata hivyo nimetafuta kazi lakini nimekosa. Kwa hiyo nimeamua nielekee bondeni hapo chini kwenye mashamba yale ya mkaa mkaa. Na kutafuta angalau kazi nipate ya kukata mikata niweze kumtibia ndugu wangu aweze kupona.
Ah, sasa kazi ya mkao ukiajiliwa leo kulipwa si mwezi ujao tena hiyo.
Sasa ndugu yangu sina jinsi, inabidi nifanye hivyo. Siwezi kukaa tu naendelea tu kumwona mke wangu anaumwa, sijisikii vizuri. Kwa lazima nipambane.
Sikia. Mimi nimekuja na dili.
Dili gani tena hilo?
Kuna mama mmoja pale kati pale anahitaji shamba lake lilimwe, mimi kanifuata. Sawa? Na kuna vidusko vyake amevitoa. Kwa nitakugawia wewe kidogo kamhudumie waifu na mimi nitabaki navyo. Ili kesho tuingie shambani.
Basi nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana.
Jitahidi.
Sitakuangusha kuhusu hilo swala.
Asubuhi.
Mapema sana ndugu yangu.
Asubuhi tukutane shambani. Sawa.
Haya, hamna shida bwana.
Wewe ndugu yangu bwana.
Hamna shida bwana Gama.
Da, waifu atapona mwanangu.
Kaka. Kesho mapema.
Haina noma. Oya poa. Eh. Na wewe si uniambia waifu anaumwa.
Da, kweli ndugu yangu. Yaani hapa nadhani kile kitu kitakuwa kimekusha sasa hapa maana.
Eh. Na wewe ukitoka hapo mpeleke hospitali moja kwa moja uache mambo yako.
Yaani mwanangu, yaani mimi sielewi. Yaani hapa nikimaliza tu hapa nishapata kihela changu hiki. Moja kwa moja nampeleka wife hospitali.
Ah, leo tunamaliza hapa.
Hapo tunamaliza leo leo, si ndio?
Eh, leo tupige mpaka pale tumalize kabisa leo. Kesho tuanze na kazi nyingine ujue.
Ah, basi itakuwa vizuri ndugu yangu. Mke wangu! Jamani mke wangu wewe! Jamani mke wangu! Mke wangu jamani, mke wangu!
We Bashi! Bashi! Vipi kulikoni Bashi?
Kama mke wangu amefariki.
Kafariki?
Mke wangu amefariki. Siamini kama Wini ameondoka. Wini mke wangu.
Jamani, ni mke wangu mimi.
Sikia Bashi. Hili tayari tatizo. Alipangalo Mungu siku zote hakuna
Lakini nitambue kama mimi nilikuwa nampenda sana Winnie. Nimejitoa kwa kila siamini kama Winnie ameondoka kama. Winnie, mke wangu Winnie, jamani. Winnie, siamini kama ameondoka Winnie. Winnie, mimi nilikuwa na Winnie, wewe umeniacha peke yangu Winnie.
Bashi.
Kwa nini umeniacha peke yangu Winnie? Winnie, kwa nini umeniacha peke yangu Winnie, mke wangu? Wewe amefariki, Winnie, kwa nini umeniacha peke yangu mimi Winnie jamani? Mimi Winnie, kwa nini umeniacha peke yangu Winnie?
Bashi,
Na utuone hata salamu
Habari yako?
nzuri za utokapo.
Namshukuru Mungu ni salama tu.
Lakini Bashi, ile swala langu vipi nilikwambiaga? Mama mkeo kasha kufa. Nije leo usiku basi nikupe burudani.
Kwa hiyo umenitia hicho sina maana yake.
Maana mkeo kasha kufa.
Kama amekufa mke wangu ni kwako wewe, ila mimi kwangu bado anaishi. Na nishakwambia mawazo yako uyafute, uyaondoe.
Yaani kama toto dogo na usichoelewa kitu gani kwani? Eti Bashi. Eh? Wale kwamba anayekufa anayerudi nani? Sio angerudi wengi hapa.
Acha maisha yangu, fanya maisha yako.
Kama toto dogo.
Yaani baba kama kavurugwa, sijui kapewa nini.
Amelogwa si bure.
Kila mshikaji unazingua mwanangu.
Kweli babu.
Wewe unazingua kinoma mshikaji.
Yaani mtoto mzuri unamwacha kabisa mwanangu ule kweli mwanangu wewe.
Oa, usiongee mambo ya mke.
Hamna mwanangu.
Nyie hamjui uchungu wa kufiwa na mke nyie.
Hamna babu, anazingua.
Poa amekufa ngapi babu?
Oa, mke anauma ujue.
Ah, sio kweli amekufa ngapi babu?
Nyie mnamzungumzia tu kwa vile wake zenu wapo.
Hamna, sio kweli babu.
Umesikia?
Oa.
Yaani anaacha chombo kama kile.
Nyie tuongee tu kwa vile kijiweni hapa. Oa mwanangu.
Sio kijiweni. Sina naambia ukweli mwanangu.
Achana masela watakupandisha
Sio
Hamna,
ibilisi hapa.
masela.
anazingua, tuna business nakwambia kweli.
Achana masela watuondoke mwanangu, watakupandisha
Amekufa watu wengi babu.
Anazingua au anazingua.
ibilisi hawa.
Simwache huyo.
Oa Bashi. Achana na mimi najua uchungu unaopitia wewe.
Anakupoteza huyo.
Wewe damu yangu wewe.
Cheza wewe mwanangu.
Mimi najua uchungu unaopitia.
Umesikia mwanangu?
Huyo anakupoteza huyo.
Achana naye huyo.
Bado siku mbili. Bado siku mbili.
Vipi kulikoni? Una shida gani? Vipi kulikoni?
Ni mke wangu tu. Winnie. Winnie mke wangu.
Muda wote uliopita au Bashi umeshindwa kumsahau mkeo?
Sio rahisi kama unavyodhani. Ni vigumu sana.
Najua.
Lakini sasa kinachonipa mashaka, nimekuwa mara kwa mara nikimwona akiniita na yani sielewi kwa nini nakuwa hivyo.
Najua Bashi, kwenye maisha tumeumbwa kufa, kuzaliwa na kufa. Kwenye vifo kuna vya aina hivyo mbili. Kuna kifo cha Mwenyezi Mungu, sawa, na kuna kifo cha mwanadamu. Kifo cha mwanadamu ni wale wanadamu wanakuangalia lakini hawapendi jinsi ulivyo. Sio kila mtu anakuchekea basi ana furaha moyoni mwake. Umeelewa ndugu yangu? Sasa mimi nataka nikuelekeze kitu. Najua uamini kabisa imani za kishirikina.
Nishakwambia tangu mwanzo, mimi imani hizo za kishirikina mimi siziamini. Yaani mimi imani za kishirikina siziamini hata kidogo.
Najua Bashi. Lakini inapofikia wakati natakiwa tu uamini hizo imani. Kama kweli mkeo amekufa kwa husda za wanadamu, basi mkeo atarudi. Ila kama kafa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mkeo hatarudi. Sawa. Ninapohitaji nikuelekeze, kuna sehemu nataka uende. Hiyo sehemu itakusaidia na imani itakusaidia kama Mwenyezi Mungu, yani kama mke wako amekufa kwa husda za wanadamu, mkeo atarudi. Hapo kijiji cha pili. Sawa. Kuna mti, ukienda kwenye huo mti unapata msaada. Sasa ukienda tu pale unaweza usione chochote pale kwenye mti, lakini ukiomba tu unachokiomba unakipatia ufumbuzi na imani utasaidiwa. Sawa. Najua waamini kabisa imani za kishirikina, lakini kwa hilo ndugu yangu, ondoa haya mateso unayoteseka, rudishe mkeo, nenda kwenye ule mti. Sawa. Naamini kama unaniamini utaenda. Mimi nitakuja nisikize majibu. Nilikuwa napita tu ndugu yangu.
Ushauri ulinipagama nahisi kama vile una kweli ndani yake. Na ni kweli mke wangu anamuona mara kwa mara. Hivi kwa nini nisiende kwenye hiyo mizimu nikaombe msaada nisaidiwe kama alivyosaidiwa? Hata kama siamini, wacha nikajaribu. Ngoja niende. Naamini shida zangu zote zitakwisha. Ila Mwenyezi Mungu anitangulie.
Kijana umekuja. Chukua moto, sogea mbele. Eleza shida yako.
Enyi mizimu, naitwa Bashi Mzunda. Nimekuja hapa, naomba mnisaidie mke wangu aweze kurudi. Tafadhali. Naamini hapa ndio sehemu yangu sasa ya kufanikiwa. Naomba mnisaidie mke wangu aweze kurudi. Naamini ndio sehemu yangu sasa ya kufanikiwa. Tafadhali.
Enyi mizimu, tafadhali naomba mnisaidie.
Kwa kuwa umeomba, sogea mbele tena, sogea mbele tena. Nyosha mkono, nyosha mkono. Huo ndo msaada wako, msaada wako. Nenda kesho makaburini, muda uliomzika mkeo, kisha iombe mizimu itakusaidia. Ondoka, ondoka. Hakikisha baada ya kumtoa mkeo, rudisha tunguli kwenye mzimu. Usikosee masharti.
Enyi mizimu ya kwetu, mizimu ya Mzunda, mizimu ya Mtopela, mizimu yote hapa kijijini na mizimu ya kwenye misitu, mizimu ya kwenye maji, naombeni mnisaidie mke wangu aweze kurudi. Kama amekufa kwa amri ya Mwenyezi Mungu basi sawa, lakini kama amekufa kwa amri za wanadamu, naomba mke wangu arudi. Enyi mizimu, naombeni mnisaidie.